Salamu hii nzuri, niliwafundisha salamu moja ambayo huwa naitumia wakati wa kufundisha, kwa maana ya kuitikia uamsho. Wanaujua, nasema miaka 13 ya moto wa uamsho, ninaukubali na kuuishi uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amina baba, sijaweka jipya, lakini nimewafundisha tu hawa tu. Karibu sana, tunakupenda katibu mkuu. Jamani, sasa katibu mkuu amekuja, hatujui tutampata lini tena. Kwa hiyo nimemwambia ahubiri mpaka neno la kwake la mwisho liishe, sio? Kuna mtu ana haraka hapa? Hatuna haraka, wacha ahubiri, atuombee, afanye vyote. Tamko lake leo litavunja nira, kwa sababu nyuma yake kuna upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba katibu mkuu, karibu sana.
Asante sana, asante sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mpendwa baba mchungaji kiongozi, ndugu yangu mhubiri mwenzangu mchungaji Ignas Mpunga na mama na watumishi wa Mungu, viongozi kwa nafasi zenu, itifaki ikiwa imezingatiwa, na washirika wetu wazuri wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God MGI, nirudie tena kuwasalimu katika jina zuri la Yesu Kristo. Mimi nimepata heshima ya kipekee sana kwa Mungu kunifanyia nafasi kuwepo mahali hapa. Ni kwangu ni muujiza, kwa sababu ninaandika historia na inaingia kwenye Hansard ya kimungu ya kwamba kuna siku miguu yangu ilikanyaga Mountain of Glory. Tumekuwepo wiki hili mahali hapa katika kambi maalum la karibia wiki nzima la wachungaji na viongozi miguuni pa Bwana Yesu, na tunatamani kumuona Mungu. Maneno hayatoshi kueleza. Sijui ndugu yangu, shauku yako juu ya Mungu ni ya kiwango gani, na kiu yako juu ya Mungu ni ya kiwango gani? Yesu anasema kila aliye na kiu na aje, yeye yuko tayari kuachilia. Mimi naamini asubuhi ya leo ni asubuhi maalum ambayo Mungu anaweza akatumia fursa hii anapoona shauku na kiu ya moyo wa kila mmoja kufanya jambo katika maisha yake. Ni majira ya uamsho, ni matazamio ya uamsho, ni wakati ambao tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunatamani kumwona Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi naomba utulie kidogo, nisihi neema ya Mungu tupate kutafakari neno la Mungu asubuhi ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kusema na watu wako na nipate nafasi ya kuwasalimia pia. Nipate kutumia nafasi ya mamlaka ya neno lako kuwasalimia kupitia upendo wa Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kunitunza. Asante Mungu kwa kunifikisha mahali hapa. Asante Mungu kwa kuliweka kanisa hili kwa jina lako. Na sasa Baba, unataka kusema na watu wako. Mimi ni nani, e Bwana? Lakini kwa kuwa Mungu umeweka neno lako kwenye kinywa changu, nami sina budi kufunua kinywa changu na kukuruhusu wewe useme na watoto wako. Wako wanaume kwa wanawake mahali hapo, wakubwa kwa wadogo, waliokuja kukuabudu wewe. Basi asiwepo mtu ambaye hatapata nafasi katika neno lile unalolituma katika maisha ya watu hawa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, amen. Naomba uketi tafadhali.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nisiwe mchoyo wa fadhila wala wa wingi wa shukurani kwa wema Mungu anaotutendea. Nami nataka nikuletee shukurani zangu kwanza kabisa kwa kupata nafasi hii ya kuwatembelea kwa mara ya kwanza katika kanisa hili. Ndugu yangu Mpunga tunafahamiana, tunakutana naye huko na huko kwenye anga za Injili, lakini leo nimepata nafasi ya kumtembelea mahali ambapo Mungu amempa kuhudumu. Najisikia vizuri sana kukuona Mchungaji Mpunga ukiwa pamoja na mama mahali hapa. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Tabu yenu si bure, mtavuna kwa wakati wake. Nimefurahi pia kumfahamu Mama Msembe. Mama Msembe mimi ni mama yangu. Asubuhi wakati ananipigia simu nikawa nasema, mama, asubuhi hii leo siku ya ibada. Alafu mimi sikuwa najua kama Mama Msembe unaabudu hapa. Na mimi sipokeagi simu Jumapili asubuhi. Lakini nikasema kwa kuwa ni mama ananipigia, hii lazima nipokee. Mama ana nini? Nashangaa ananiambia niko hapa nje nimekuja kukuchukua. Mungu akubariki sana Mama Msembe, na Mungu akubariki sana. Najisikia vizuri kushiriki pamoja na wewe ibada ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niwaletee salamu maalum za kipekee sana kutoka ofisi kuu. Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na makamu wake Dr. Magnus Muhiche wanawasalimu sana. Watumishi wa Mungu, sisi tumepata mtu mwenye moyo wa kimungu wa namna ya kipekee sana, watu ambao ni adimu. Nakumbuka Farao alipouona moyo wa Yusufu na utumishi wake, alisema maneno haya, tupate wapi mtu kama huyu? Ni watu adimu, watu wenye Mungu kweli kweli na maono ya kimungu na wenye uwezo wa kutafsiri maono ya kimungu kwa ajili ya wakati. Kwa kweli ni jambo la baraka sana sisi chini yake na kufanya kazi pamoja naye, ikiwa ni pamoja na Dr. Magnus Muhiche mzee wetu na ndugu yetu Nimrod Laban Swai mtunza hazina mkuu. Tunajisikia fahari sana kukaa na kufanya kazi, kuyaona maono aliyoweka kwenye kifua cha mtu huyu wa Mungu yanatimia. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Ninaomba basi mpokee salamu hizo kutoka ofisi kuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Niwaletee salamu tena kutoka kwenye familia yangu. Mimi ni mke, nina mke, lakini nina watoto wanne. Mungu amenipa mtoto wa kike mmoja na askari wanne wanaompenda Yesu sana, wanaume wako pale nyumbani. Amen. Sisi wote tumeokoka, tunampenda Yesu, ni wakazi wa Dodoma kwa sasa, na tunashukuru sana kupata nafasi sisi kama familia kulitumikia kusudi la Mungu katika kipindi hiki. Kwa sasa natumika ofisi kuu, nawakaribisha sana Dodoma. Kupata nafasi ya kutembelea Dodoma, basi ukiona vema kutembelea makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God pale Miyuji, karibuni sana, karibuni sana. Utanikuta mimi niko ofisini pale, karibu muda mwingi niko pale, nitakuwa mwenyeji wako kwa sikio utakayotutembelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tatu, napenda niwaletee pongezi nyingi sana kwa kukubali uteuzi wa ndugu yangu Ignas Mpunga kwenye nafasi kubwa kabisa ya kumtumikia Mungu kama mratibu mkuu wa kitengo cha Teen Challenge kitaifa. Kanisa hili ni kanisa la kipekee sana, linatoa viongozi wa kitaifa. Na kwa mara nyingine tena mnapewa jukumu lingine la kuilea hii huduma ya Teen Challenge. Huduma ya Teen Challenge ni huduma ya kipekee sana. Inahusika na mahitaji maalum ya watu ambao jamii imewakatia tamaa. Yako watu wanaweza kuwakatia tamaa watu, lakini yuko Mungu asiyeweza kukata tamaa na kuwakatia tamaa watu. Watu hata wewe wanaweza wakakukatia tamaa, lakini Mungu hawezi kukukatia tamaa. Kwa hiyo wako watu ambao jamii imewakatia tamaa, wanaitwa wale wanaitwa dada poa au makahaba. Wako huko mitaani, wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wanaishi maisha ambayo hawajui hatima yao itakuwa nini. Karibu kuacha imeshindikana, na jamii imewakatia tamaa, familia zimewakatia tamaa, hawajui wafanye nini. Lakini wako watu wako magerezani huko, wamefungwa, wengine mwaka mmoja, wengine miaka 5, wengine miaka 10, wengine maisha. Wako kwenye mazingira ambayo ni desperate sana. Wengine kwa dhuluma kabisa, wala sio kwamba waliwahi kuingia kwenye kosa lolote, lakini walipokuwa mbele ya vyombo vya sheria hawakujua namna ya kujitetea na hawakuwa na mtetezi. Wakajikuta miaka 3 ndani, miaka 5 ndani, miaka 7 ndani, wameacha familia na jamii. Walikwenda vijana, sasa wanazeekea kule. Mtu anasema nilikuwa kijana, nilikuwa na maono, ndoto zangu zimekufa, nilipanga kuwa na watoto, nilipanga kuwa na familia, lakini haya ndio maisha ambayo yamenikuta. Katika mazingira kama haya tunahitaji watu ambao Mungu anawaita ili kuhusika na maisha ya watu kama hao. Kwa hiyo ninaheshimu sana kupokea jukumu hili kubwa la moyo wa kimungu wa kumtafuta mtu mmoja ambaye ni kama anajiuliza kwa nini niliumbwa, alafu anakuwepo mtu aliye na sauti ya Mungu anasema iko sababu, na sababu ya kwa nini uliumbwa Mungu amenipa. Mungu anakupa majibu ya mateso na mapito ya maisha yako. Watu wanaanza kuona maana ya maisha tena wanapokutana na huduma ya Injili. Huyu baba amepewa jukumu kubwa sana kitaifa la kuongoza huduma hiyo nchi nzima. Anahitaji maombi yenu sana. Kuna wakati mtamkosa, anahitaji mumshike mikono atimize kusudi hili. Huduma hii bado ni changa kwenye kanisa letu, ni bado ni mpya, ina vituo vichache tu kwenye mikoa michache na ina watu wachache ambao wameguswa kufanya huduma hii, lakini anahitaji kuunganisha huduma hizi zote katika kanisa letu na kutambulisha huduma hii rasmi kisheria katika mamlaka ya nchi, ili tuweze kufanya kazi na kuwagusa watu hao. Hongera sana kwa kanisa hili kwa kukubali kuwa walezi wa huduma hii na waombezi wa huduma hii. Mama mchungaji, hongera sana. Liko jukumu kubwa sana mbele yenu, naamini neema ya Mungu itakuwepo kuwatia nguvu. Na sisi kama viongozi tutakuwepo wakati wote kutoa kila aina ya hali inayoweza kusaidia huduma hii kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi ninayo neema sasa ya kukuletea neno la Mungu. Ninaomba sasa twende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Wangapi? Ninataka nisome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na katika fungu hilo la maandiko nataka kuzungumza juu ya mada yenye kichwa kinachosema hivi: kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na kuwatumia sana? Ni kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na kuwatumia sana? Na ninapozungumza kuwatumia sana, ninazungumza juu ya kuwatumia katika viwango vinavyozidi kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kabla sijasoma andiko hili, nataka niseme maneno haya kama maneno ya utangulizi. Watumishi wa Mungu, tunapozungumza juu ya neno nyakati za uamsho, maana yake ni kwamba ni nyakati zile ambazo zina maingilio ya kimungu kwa namna ya kupita viwango vya kibinadamu. Ziko nyakati Mungu hufanya maingilio ya kiungu katika maisha na affairs za watu kwa namna ambayo vile Mungu anavyoonekana inapita mazoea yale ya kawaida. Hizo ndizo zile nyakati ambazo utasikia watu wakikiri na kusema namna hii hatujapata wahi kuona.
Ukishaanza kusikia watu wanasema namna hii hatujapata wahi kuona, manake ni namna ya kutenda ya kiungu ambayo haifanani na nyakati na namna ya kawaida vile ambavyo tumezoea. Ni wakati ambao mamlaka ya neno la Mungu inaambatana na utiisho, tena ni ule utiisho mkuu sana wa kimungu. Ndizo nyakati tunazozifananisha na nyakati zile kama zilivyokuwa nyakati za Matendo ya Mitume, wakati mitume wa Bwana Yesu wakiwa in full operation. Ama tunaweza kuzifananisha nyakati kama hizo kama nyakati zile ambazo zilikuwa ni nyakati za utumishi wa Yesu Kristo wakati wa uhai wake duniani. Au tunaweza pia tukazifananisha nyakati hizo kama nyakati zile za utendaji wa manabii wa kimungu katika kipindi cha Agano la Kale. Asubuhi ya leo, watumishi wa Mungu, ninalo fungu moja hili ambalo nimelisema kutoka Agano la Kale katika Wafalme wa Pili mstari wa 7 mpaka wa 4. Amini, sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na ninasoma mistari hii michache tu, nilitamani kusoma mistari zaidi, lakini nitasoma hii michache alafu nitakupa upana wa somo hili katika jina la Yesu. Sasa Biblia yako kama iko tayari, ninaomba sasa tusome pamoja. Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, huyu anayesema ni nabii wa Mungu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii, yani panapo majira kama haya, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkononi mwake au akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingeliwezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Baada ya maamuzi hayo, wakachukua hatua, na ile hatua waliochukua ilisababisha ukombozi mkubwa sana kwa taifa la watu wa Mungu lilikuwa linaangamia katika wakati mgumu sana katika historia ya maisha yao. Mungu anataka kusema na sisi jambo la kipekee sana katika fungu hili la maandiko. Ninaomba nikupe muhutasari wa somo hili kwa wale wanaoandika. Somo hili nimeligawa katika mafungu mawili au katika hatua mbili, au nina pointi mbili muhimu nataka kuzungumza katika fungu hili la maandiko. Jambo la kwanza ni kushughulikia tatizo la namna watu wanavyosikia neno la Mungu. Hiyo ndio pointi ya kwanza nataka niizungumze. Kushughulikia namna tatizo la namna watu wanavyosikia neno la Mungu. Na hapa nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza nitakuwa ni kujibu swali linalosema kusikia kibiblia maana yake nini? Kusikia kibiblia maana yake nini? Mungu anaposema sikiliza ina maana gani? Au sikia ina maana gani? Lakini jambo la pili, hali halisi ya watu ilikuwaje wakati walipojiliwa na neno la Mungu? Hali halisi ya watu walipojiliwa na neno hili la Mungu ilikuwaje? Hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo Walipojiliwa na neno la Mungu. Lakini jambo la tatu, nitajibu swali linalosema kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu? Kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu hata kama neno hilo ni gumu kutekelezeka? Kwa hiyo katika hoja ya kwanza nitajibu maswali matatu. Nitajibu swali la kwanza, kusikia kibiblia maana yake nini? Nitajibu swali la pili, hali halisi ya watu ilikuwaje wakati huo walipojiliwa na neno la Mungu? Nitajibu swali la tatu linalosema kwa nini tunaweza au tunapaswa kuliamini neno la Mungu hata kama neno hilo ni gumu kutekelezeka. Pointi ya pili ambayo nitaizungumza inasema kuchanganua namna Mungu alivyowainua wakoma na kuwatumia kama vyombo vya wokovu mkuu kutoka kwake. Kuchanganua. Unajua kuchanganua ni kama kuchambua hivi. Ni kama kutafakari kwa kina hivi. Sawa eh? Kuchanganua namna Mungu alivyowainua wakoma na kuwatumia kama vyombo vya wokovu mkuu kutoka kwake. Aliwatumiaje wakoma kuleta ukombozi mkuu namna ile licha ya hali yao ya kinyonge? Mungu aliwatumiaje wakoma kwa vyombo vya ukombozi mkuu namna ile licha ya hali yao ya kinyonge? Tutaizungumza hiyo hali ya kinyonge. Lakini pili, nitajibu swali linalosema unajifunza nini kwa wakoma wale kihalisia? Unajifunza nini kwa wakoma wale kihalisia siku ile walipotumiwa na Mungu kuleta ukombozi mkuu namna ile? Unajifunza nini kihalisia siku ile wakoma walipotumiwa na Mungu kuleta ukombozi mkuu namna ile? Nafikiri sasa tuko kwenye level moja, tunaweza tukasafiri sasa na fundisho la asubuhi ya leo. Moja watumishi wa Bwana, hebu tukae darasani sasa, tule shule hii. Amen. Shule hii ina mada inasema, kwa nini nyakati za uamsho Mungu huinua watu wasiotarajiwa na wa kuwatumia kwa viwango vya kushangaza. Ujumbe huu uko moyoni mwangu nilipopata wazo ama nilipopata tu lile neno kutoka kwa mchungaji ya kwamba karibu MGI, utuhudumie Jumapili, uabudu pamoja nasi Jumapili, utusalimie, upafahamu mahali nilipo. Na nilipokubali nilianza kutafakari, Mungu unasema nini na watu hao? Unataka kusema nini? Likadondoka neno hili moyoni mwangu, wakoma wanne. Nilishangaa kidogo sababu unaenda kwa mara ya kwanza mahali alafu unazungumza juu ya wakoma wanne. Kwa hiyo nikataka kujua wakoma wanne wamefanya nini? Wamefanya nini wakoma wanne? Nikalazima kuwa na muda wa kutosha wa kukaa na kusikia Mungu anasema. Lisikieni neno la Bwana asubuhi ya leo. Jamani, amina. Ujumbe huu umejengwa kwenye moyo wangu kutokana na maono makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ambapo kanisa letu hili la TAG tunamwamini Mungu kuachiliwa au kudhihirishwa kwa uamsho mkubwa sana katika nyakati zetu, mkubwa sana. Hebu sema pamoja na mimi, tunautazamia uamsho mkubwa sana. Sasa nisikilize, uamsho huo ni aina ya uamsho ambao utakuwa na uwezo wa kusambaa na kuvunja kila aina ya viambaza na vizuizi. Ni uamsho mkubwa ambao utasambaa sana na kuvunja viambaza na kuvunja vizuizi. Na naomba ieleweke kwamba sasa tuna mahitaji ya kiuamsho ambayo tunapoyatafsiri vizuri Ni zaidi ya hivi vitu ambavyo tunaviona kwa macho. Unajua kuna vitu tunaviona kwa macho na ni muhimu na vinatusaidia, lakini tunapozungumza uamsho tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya hicho. Unajua mimi kuhubiria mic ni kitu kizuri, unanisikia vizuri sana. Kuna mtu mwingine anamwomba Mungu apate mic, lakini tunapozungumza uamsho tunazungumza kitu kikubwa kuliko mic. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko speaker. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko majengo ya ibada. Tunazungumza kitu kikubwa kuliko ratiba nzuri ya ibada. Tunakizungumza kitu kikubwa kuliko jina zuri la dhehebu. Tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya mipango mizuri. Tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya ujumbe mzuri unaohubiriwa. We need more than that. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza kitu kikubwa zaidi ya a smart pastor, a smart preacher, a smart message. It's beyond that. Ni kitu kikubwa zaidi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na ndio maana watumishi wa Mungu tuko kwenye shauku hii kubwa na maombi, tukimtazamia Mungu ya kwamba Mungu atafanya vitu vikubwa katikati yetu vitakavyodhihirisha kiwango kikubwa cha visitation na supernatural manifestation yake kwa namna ya ajabu sana. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Labda nikuulize swali rahisi sana, maana mimi ni mwalimu na napenda kufundisha kwa mifano. Hivi ukienda kituo cha basi ukakuta yako mabasi yamepaki pale, na unaona yote ni mapya na yote ni mazuri na yote yanapendeza, ukiangalia matairi yake mapya, ukiangalia bodi yake mpya, ukiangalia rangi yake nzuri inapendeza, na unaona kuna kibao kimeandikwa pale kinachosema Mbeya, basi lingine limeandikwa kibao Mwanza, basi lingine limeandikwa kibao Moshi, na kadhalika na kadhalika. Na yumkini ukakata na ticket, na yumkini ukapewa na seat number, na ukaenda ukaketi na mkajaa humo, lakini ndani ya basi lile hayumo dereva. Hilo basi litawafikisha? Litawafikisha. Uzuri wa lile basi utawafikisha? Upya wa yale matairi utawafikisha? Sifa za ile kampuni itasaidia hilo basi kufika kama halina dereva? Kwa hiyo sifa zingine zote zinaondolewa maana kama lile basi halikupata dereva anaweza kuifikisha safari. Ni kweli si kweli? Hivi vitu vingine vyote tunavihitaji, lakini zaidi sana tunamhitaji Mungu katikati yetu. Tunamhitaji Mungu katikati yetu. Na tukimpata Mungu vizuri katikati yetu, hii safari inaendeka na kufika tutafika. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Ni nini kilitokea kwa ndugu zetu hawa? Hawa ndugu zetu walimwacha Mungu. That's the bottom line. Ndugu zetu hawa walifanya nini? Walimwacha Mungu. Ibada zilikoma? No. Viongozi wa kiroho hawakuwepo? Walikuwepo. Lakini kuna kitu kilitokea katika maisha yao. Walimwacha Mungu. Na kwa sababu walimwacha Mungu, walibaki na mazoea, kufanya kila kitu kwa mazoea, lakini hawakumuona Mungu katikati yao. Na walianza kujua ya kwamba wameachwa na Mungu wakati mambo magumu yalipoanza kutokea katikati yao, wakihitaji majibu kutoka kwa Mungu hawakuyaona. Hakukuwa na majibu. Tunasoma fungu hili la maandiko, kipindi hiki kumetokea njaa ya hatari, njaa kubwa, njaa kuu. Watu wanakufa, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo, wanakufa kwa sababu hakuna mkate mezani. Sio kwa sababu ni wavivu, no. Ni kwa sababu hakuna namna wanaweza wakafanya nini? Wakalima wakapata chakula.
Na hata wangelitaka kutoka, walikuwa wamezungukwa na maadui. Biblia inazungumza juu ya Washami, maadui wamewazunguka pande zote. Utatoka, utatokea wapi? Wenye nguvu kuliko wao, wenye silaha kuliko wao, wenye majeshi mengi kuliko wao, wamemwagika kama mchanga wa bahari, wamewazunguka pande zote, na wamewaambia hivi, hatuna haja ya kupoteza silaha zetu, sisi tutauzunguka mji wa Samaria, wasitoke, wafe mpaka wamalizike kwa njaa. Kwa hiyo wako humo wanakufa, uwezo wa kutoka hawana. Humo ndani wana mfalme, humo ndani wana viongozi wao wa kiroho, humo ndani wana kila kitu kinachohusu, lakini walikuwa havina majibu, havina kitu. Ni nini kilichosababisha wanafikia hali hii? Watu wenye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kwa sababu walimuacha Mungu. Walitengeneza mazingira ambayo Mungu hawezi kukaa katikati yao. Yako mazingira ambayo Mungu anafurahia kukaa katikati ya watu wake. Yako mazingira ambayo Mungu hawezi kufurahia kukaa katikati ya watu wake. Wataitwa tu watu kwa jina la Mungu, lakini watu wenyewe hao Mungu hayuko katikati yao. Hiyo ndio hali iliyokuwepo wakati ule, iliyowatesa sana. Na walipofikia kwenye kilele cha changamoto hii, lilikuwa jambo gumu sana. Mfalme akatoka siku moja, anatafakari mapito ya utumishi na hali ya watu wake. Alipokuwa anatafakari, anapita pita juu ya ukuta, ameinama kichwa chini, hakuna sauti kutoka kwa Mungu. Manabii wamenyamaza. Wakimtafuta nabii Elisha, hakuna kitu Mungu anasema na wewe. Nabii anasema mimi sisikii chochote. Kwa hiyo wako kimya, wanakufa, wanakufa. Leo wameenda wamezika wawili, kesho wamezika watano, kesho wamezika 10. Ni kilio kila siku wanazika. Wakati anapita namna hii anatafakari, akasikia mama mmoja anampigia kelele. Anasema, babangu, babangu nisaidie. Akasema, nitakusaidia nini, ya shinikizoni au ya sakafuni? Ikiwa Bwana hakukusaidia, mimi nawezaje kukusaidia wewe? Akasema, naomba unisikilize baba wangu. Akasema, nini? Akasema, jana tumemla mtoto. Mimi na mwanamke mwenzangu tulipoona njaa inatutesa, tukakaa kikao, tukajadili, tukasema kwa nini tufe? Tukapiga kura, tumle mtoto wa nani kwanza, alafu baadaye tutamla mtoto mwingine. Kwa hiyo tukamtokosa mtoto mmoja wetu. Yule kura iliangukia mtoto wangu, tulimla jana. Sasa tumemla, tumemmaliza. Leo zamu yake, hataki mwenzangu. Wa TAG, nisikieni. Ukiyasoma maneno haya ni kama maneno ya kawaida sana. Nilikuwa najaribu kuimagine, kwa sababu sielewi sana hasa kati ya siku aliyeliwa mtoto mpaka siku hii mfalme anapita, ilikuwa ni siku moja hasa au siku tatu au wiki, lakini nadhani palikuwa na siku kadhaa. Jamani, mtoto anauma jamani. Nyinyi ambao mmezaa na mna watoto, jamani, mtoto anauma, asikwambie mtu. Unapofika mahali mzazi unamshika mtoto wako, unamchinja umle ili usife. Hiyo scenario hiyo mimi sina maneno ya kueleza, ilikuwa ya maumivu na mateso kiwango gani. Natafuta lugha sina, sijui namna ya kueleza hili. Ngoja nijitahidi kueleza. Nijiuliza swali, mtoto huyu anaweza kuwa wa umri gani? Anaweza akawa labda ni mdogo wa mkononi, au alikuwa ameanza kutambaa, au alikuwa ameanza kukaa na kusimama, Nikawaza kwamba labda kale katoto kalikuwa katoto ka umri wa kuweza kutembea. Kwa hiyo unaweza ukakatuma, niletee kijiko, niletee kikombe, kakaleta. Watumishi wa Mungu, watoto wana akili, wana ufahamu. Nisikilize vizuri, wana ufahamu. Ukitaka kujua watoto wanajua kama kuna hofu ya mauti, safiri mahali ambapo kuna tishio la kifo, uone jinsi ambavyo mtoto ana behave. Ukienda Iringa, ukitokea Dodoma, kuna kona zinaitwa kona za Nyang'oro. Ukitokea huku kama unapita Morogoro kwenda Iringa, kuna kona inaitwa kona ya Kitonga. Unaenda hivi mpaka unarudi barabara unaikuta hapa. Huko chini ni bonde kubwa. Watoto wale wanaosafiri kwa mara ya kwanza na mama zao na baba zao walioko ndani ya gari, kama umekaa dirishani, vitoto huwa vinasumbua sana, ngwe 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 ngwe, kitazamishe nje. Akiliona lile bonde, vitoto vyote kwenye basi vimenyamaza mpaka mmalize zile kona. Ndio nikajifunza, kasema mama, kumbe vinajua kufa. Je, si zaidi sana mtoto ambaye anaweza akatembea, anasikia kikao cha mama na rafiki yake wanajadili aliwe nani. Ngoja nikwambie, unapoona kuna watoto wengi huko mitaani, usifikiri watoto wote wa mitaani ni kwa sababu nyumbani kwao kulikuwa kuna shida ya chakula, kulikuwa kuna shida ya maisha. Wakati mwingine ni atmosphere ya pale nyumbani iliharibika mpaka thamani ya vitu vyote vikapoteza thamani. Ameondoka nyumbani, ameacha TV, ameacha nyumba yenye geti, kuna walinzi, baba yake ni mtu mkubwa, ana mshahara, mama ni msomi, ana kila kitu, lakini mtoto alitoroka nyumbani na hajulikani aliko. Viko huko mtaani kwa sababu nyumbani hapana utulivu. Hapana utulivu. Hao ndio wanaitwa watoto wa mitaani. Ukitaka kujua stori za watoto wa mitaani, siku moja nenda kaa na mtoto wa mtaani mmoja wapo, alafu mpe anachotaka anachopata. Alafu kaa sema, kwa nini usiwe rafiki yangu hata kwa dakika chache tu? Nieleze kwa nini uko hapa. Atakusimulia vitu mpaka unaweza ukalia. Mimi nifikiri umefiwa na baba, umefiwa na mama, kumbe wapo. Ni kama napiga picha mtoto anaanza kutoka, anapita chini ya makochi, anatambaa, anatoroka nyumbani kwa sababu kuna wamama wawili wana kikao cha kumchinja. Ungekuwa wewe ungebaki hapo nyumbani. Unawaona wale wamama wawili wanakimbia, wanaenda wanamdaka yule mtoto, wanamweka chini. I don't imagine. Ingekuwa Biblia imeandikwa na mwanadamu ningesema this is too much baba. Hii haiwezekani kawa true. Lakini hili neno la Mungu lililohakikishwa mara saba mbinguni ilikuwa hivyo. Walimchinja mtoto, wakamtokosa, wakamla. Unaweza ukaimagine kiwango cha njaa iliyokuwa katika nchi kilikuwa cha kiwango gani? Hiyo njaa ilikuwa mbaya. Ilikuwa njaa mbaya kiasi ambacho watu walikula mavi ya njiwa. Biblia inasema watu wazima na akili zao walikuwa wanaokota mavi ya njiwa, wanakoroga uji wa mavi ya njiwa wanakula. Ingekuwa Biblia sio kitabu cha Mungu, ningedoubt mimi hiki kitu kwamba kuna mateso ya kiwango hicho. Sijawahi kusikia njaa. Katika mazingira kama hayo, mfalme aliposikia maneno haya alichana mavazi yake, akabaki mtupu, akavaa nguo za magunia, akatoa agizo, hakuna maana ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu ndani ya nchi alafu hana majibu ya mateso ya watu wake. Hatuna sababu ya kuwa na mtu. Atafutwe nabii Elisha leo, sio kesho, leo, na kichwa chake halali yangu leo. Mimi nimefika ukomo wa kiwango cha uvumilivu wangu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mtumishi wa Mungu. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa mchungaji. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa nabii. Hatuna sababu ya kuwa na mtu anaitwa kiongozi wa kiroho alafu hana majibu ya mateso ya watu wake. Sasa tunamuuliza sauti ya Mungu, anasema hamna. Anaondoka leo. Neno la Mungu likamjia nabii Eliya saa hiyo hiyo, naye anasema zungukeni Piteni kila mtaa, kila mtu asikie. Kesho majira kama haya, kipimo, yani maduka yote yatajaa bidhaa, vyakula na mavazi na nguo na kila kitu, na bei itashuka kwa kiwango ambacho haijawahi kutokea duniani. Kila kitu kitakuwepo. Wakati huyu mtu anapita anasema kesho, nabii anaondoka. Huyu mtu anasema kesho kila kitu mtakula na kusaza. Message mbili tofauti. Jambo la message moja ya mauti, moja ya uzima, moja ya sasa utachagua uamini ya mauti au uamini ya uzima. Ndio neno likamkuta akida. Anasikia habari za akasema hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni katika uwezo wake wote na nguvu zake zote na mamlaka yake yote, ikaanza kushuka mikate, mabumunda, machapati, chipsi na mayai na soda na maji. Hili jambo haliwezekani, wallahi hili haliwezekani.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri yanayoanza tarehe 1 ya mwezi wa 9. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.